Lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kabla hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu, hakuna sababu nyingine yoyote.
Ndio.
Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Gamondi mwenyewe, ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Upande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja hapa hapa, hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi.
Ndio.
Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyie na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Hawajapendezwa?
Ni kama nyie mkampa kwamba wamenuna.
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wa nani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni.
Ndio.
Hapa hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni.
Ndio.
Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nilishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kushauri muda mrefu jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametusikia wana Yanga, wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa. Hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Ukasikia kuna mtu kachomoka hapa. Thubutu. So wanatujua kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini? Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Sasa na kwaje si tunacheza hapa hapa na wao wanacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo.
Sheikh watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
huyo mai wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue kama sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju tu. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo na nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo na, as long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama ile ya Chamazi kupunguziwa mtu taa?
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Msema Dube alikuwa afungi mwanga unapunguka goli.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari, hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Tupe GSM yani.
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili tu mwenyekiti.
Nimevumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Kaka dereva trekta.
Mlikuwa mwenei.
Yeah.
Mlikuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari.
Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Uongo na Yanga? Kweli.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube akifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana hivi.
Umegunduaje?
Sasa sisi wataalamu, ujinga wakati wa kwenda. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Kwanza.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanyakazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wawezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Sio usalama wanasema kamera.
Kwa mwenyekiti ndio maana mleka plasta.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa naenda kulia ndugu yangu.
Usilie, alafu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja. Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapa unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe ukumbuke mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa inshallah.
Pengine semaji, tupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
Mwaga maji. Umepiga sala hapo, umepiga rakaa mbili.
Piga sala, Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio.
Mguu wa kuume.
Unajua hii nchi hakuna timu inaogopwa kama Young Africans. Tunaogopa kwa. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu sasa. Tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu. Huu bingwa mwaka huu utakwenda kuchukua msimu wa 4. Vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa.
Ndio.
Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Hapo kwenye kulalamika semaji, watu wanauliza kuhusiana na kocha Gamondi, maana kila mtu anaandika lake, Gamondi hivi, Gamondi vile.
Sawa sawa Ali.
Gamondi, mnauliza kuhusu Gamondi?
Gamondi.
Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana.
Kwa yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini akina nani wanatamani Gamondi atoke?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii. Eh?
Unaamini akina nani?
Sio unaona kwa mfano sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo.
Ala.
Jiulize kuna nini hapa?
Kwa naona ndo wanatoka hizo taarifa.
Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga si kama uwanja mwenyewe kaamua kwa uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha hapo. Yaani kwa nini wewe uumie Yanga kwa uwanja? Yaani kinakuhusu nini? Wewe kitu mtumie sense. Yaani hawa wameumia nini hawa? Neno sense lizingatie sana. Wameumia nini hawa Yanga? Kwa nini wanalalamika wao? Wakatafuta na kikundi cha baadhi ya wachambuzi basi maneno tu, Yanga itakiwa baki pale pale, kwetu pale. Sisi.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.